Anatajwa kuwa miongoni mwa marais madikteta na katili kuwahi kutokea katika uso wa dunia. Aliwahi kuwa bingwa wa ndondi wa uzito wa juu nchini Uganda mwaka 1960 hadi 61. Alijichagua kuwa rais wa Uganda kwa mapinduzi ya kijeshi na Waganda wengi walimchukulia kuwa ni shujaa kwa kumwondoa rais waliona anasuasua Milton Obote mwaka 1971. Idadi ya watu waliouawa nchini Uganda kutokana na utawala wake inakadiriwa kuwa kati ya watu 100,000 hadi 500,000 katika kipindi cha miaka 8 aliyekuwepo madarakani kabla ya kuondolewa ama kung'olewa madarakani na majeshi ya Tanzania mwaka 1979 baada ya kutaka kuteka sehemu ya Tanzania. Aliwatimua raia wote wenye asili ya Kihindi nchini kwake na kutaifisha mali zao zote. Alijipa vyeo kibao na kujiita Field Marshal Alhaji Dr. Iddi Amin Dada. Inasemekana alimtumia Malkia wa Uingereza Elizabeth wa pili barua za mapenzi akimwomba amuoe ili aweze kujiita mfalme, kwani alikuwa ameshajipa vyeo vyote kasoro cheo cha king, yaani mfalme. Ana watoto zaidi ya 40 huku akiwa ameoa wake sita. Mmoja wa wake zake alikutwa ameoa kinyama baada ya kupata ujauzito na mtu mwingine. Vyombo kadhaa vya habari vimekuwa vikimhusisha na ulaji wa nyama za watu, hasa kwa maadui zake wale ambao aliwaua, ingawa hili halijathibitishwa. Licha ya ukatili dhidi ya binadamu, Iddi Amin hajawahi kufikishwa mahakamani ama hakuwahi kufikishwa mahakamani mpaka anafariki mwaka 2003 na kuzikwa nchini Saudi Arabia alikokuwa akiishi uhamishoni. Aliwahi kutua Nairobi kwa dharura na akiwa na mahusiano mabaya na nchi ya Kenya. Ndege yake ilibainika kuwa na hitilafu. Serikali ya Kenya ilimpatia ndege ya polisi ili imfikishe Kampala, lakini alikataa kwa kuhofia kutunguliwa. Hivyo ikapelekea makamu wa rais wa Kenya kwa wakati huo kupanda naye ndege moja mpaka Kampala. Iddi Amin aliamini rais huyo ama makamu huyo wa rais akiwa ndani ya ndege hiyo itakuwa ngumu yeye kutunguliwa na majeshi ya Kenya kwa sababu watahofia kumpoteza kiongozi wao. Haya ni machache kati ya mengi kumuhusu Iddi Amin Dada, kiongozi ama rais wa zamani wa nchi ya Uganda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare na kulike kadri uwezavyo.